Tanzania katiba mpya. Sasa gazeti linasema, linamnukuu anasema katiba si mali ya wanasiasa, ni mali ya Watanzania wote, wenye chama na wasio na chama, au wenye dini au asiye na dini. Anasema Dr. Samia tuheshimiane. Maana unajua kuna watu wakipanda kwenye majukwaa yale. La, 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 la.
Na pia alizungumza Mheshimiwa Rais kwamba yaani hajaruhusu mikutano ya hadhara kwa ajili ya kuvunja sheria. Umeona eh? Alisema kwamba yaani sikuruhusu mikutano ya hadhara ili kwa ajili ya kuvunja sheria, hapana. Au kutukana dini za watu, hapana.
Watu tuheshimiane.
Tuheshimiane.
Gazeti lina taarifa hiyo. Lakini kuna habari inasema Silaa ataka wageni wamiliki nyumba.
Ni waziri wa ardhi huyo.
Wizara hii hapa hii. Utaona? Watu unajua kama
Amesema wageni
wamiliki nyumba, wao kuna msemo mmoja, unajua unakuta muhindi anakaa na mlinzi. Mlinzi ndio mmiliki wa nyumba.
wa nyumba.
Sasa Silaa anasema amiliki huyu huyu Sri Lanka huyu.
Amiliki nyumba.
Amiliki nyumba kwa namna ipi?
Lakini amiliki yani hiyo kwake kabisa.
Kumiliki.
Yaani wewe ndio mmiliki.
Aha.
Kwenye hati yako inaandika kwamba Silvia Agustino ndiye mmiliki halali wa jengo hili au nyumba hii inayopatikana kitalu fulani, sijui plot fulani, namba fulani, kiwanja fulani. Kitu ambacho maana kwa tafsiri hii kwa sasa hivi hairuhusiwi, si ndio?
Aha. Ndio.
Lakini sasa najiuliza, je, kwenye katiba yetu inaruhusu?
Hata tunataka mchakato utoelewa Tanzania. Ukishaelewa, kwa sababu kwenye katiba
Katiba yetu kama hairuhusu, maanake lazima irudi kule ibadilishwe.
Ndio.
Yaani ende bungeni kabadilishwe. Ikishabadilishwa bungeni ndio rudi kwamba mgeni aweze kumiliki ardhi, kwa sababu kinachokifahamu ya mgeni haruhusiwi kumiliki ardhi.
ardhi
Ndio.
ndio
Ndio.
Hilo ndio liko wazi.
liko wazi.
Hapo waziri amesemaje hapo?
Waziri Silaa ataka wageni wamiliki nyumba.
Nasema nyumba.
Sasa mpaka anatamka hivi labda ameshapitia kwenye vifungu huko
Ndio maana nikawa nasema kwamba kwa ninavyofahamu, kwa mfano kwa upande wa ardhi, mgeni haruhusiwi kumiliki ardhi.
Iko wazi hiyo.
Hili liko wazi, si ndio?
Na ndio maana hata Wahindi wanakuja mjini hapa wanawekeza na maduka na kila kitu, sivyo?
Umeona?
Lakini hana mjengo.
Nyumba ile unakishangaa ni ya beki tatu au ya mlinzi.
Umeona? Anapangisha.
Haruhusiwi.
Kwa mfano hata Zanzibar.
Ndio.
Yaani ukitoka huko kwenda kule huruhusiwi kumiliki ardhi. Yaani kutoka bara kwenda Zanzibar kwa taratibu zao.
Ndio.
Ushanifahamu? Sasa naona hata kwenye nyumba pia mgeni haruhusiwi kufanyaje? Kumiliki. Maana yake hii vitu viko kwenye katiba.
Basi
Maana yake ili hiyo vikamilike, mgeni aweze kumiliki nyumba kama ambavyo waziri anazungumza, maana yake lazima watu warudi bungeni warekebishe hiyo sheria.
Ndio.
Si marekebisho madogo ya sheria.
Marekebisho madogo Marekebisho, wafanye marekebisho, alafu fanyeje?
Ya sheria. Inawezekana.
Iwe iwekwe kwenye katiba ili iwe inatamka na kuelekeza kwamba sasa mgeni ni ruksa kumiliki nyumba.
Sawa, waziri amezungumza hivyo, lakini vipi kwa mtazamo wetu sisi? Ni vema?
Sisi tunasimama na sheria.
Sheria yani
Yaani kwa sisi tu tukiangalia kwa uelewa wetu huu mdogo tuliokuwa nao, ni vema?
sio ule mdogo. Sio kwa ule wako uliokuwa nao.
Ehe. Ehe.
Si ndio?
Mdogo nalitosha huo.
Oh, at least tunasema
Umejifananisha na nani?
Ndio mkuu wa leli.
kwamba vipi? Ni vema?
Wewe unaonaje kwa wako mdogo?
Kwa ule wako mdogo.
Kwa kweli sina la kusema.